Afya ya kinywa, wauguzi wa meno kutoka Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, wametoa wito kwa serikali kuu na ya kaunti kusaidia katika kuhamasisha umma na afya ya kinywa ili kupunguza visa vya magonjwa ya kinywa. Akizungumza katika shule ya upili ya St Bridget Akoret, afisa tabibu kutoka Wizara ya Afya David Okwara amesisitiza umuhimu wa kampeni zinazoongozwa na serikali ili kuwaelimisha watu kwa usafi bora wa kinywa, matibabu ya bei nafuu kupitia usajili wa SHA na umuhimu wa kuangaliwa kinywa mara kwa mara.
The burden in this region about oral health diseases is too high and the level of awareness is too low. We need to do more. All the county government and the national government should come in and play a very big role by ensuring that we allocate enough resources for us to mobilize and do awareness for our people.
Most of the cases that we have experienced is we have villagers who are doing local tooth extractions at home, and they don't follow the procedures, the sterile procedures to do the process. And you realize when we inquire from the patients who have undergone that process, they use pliers to remove and they don't give any medication.
Starting today, they'll be able to know that when they have issues to do with their dental health and oral health, they are supposed to visit a dentist, go to the hospital and seek professional guidance.
Na mtazamaji.